Mimi Hashim Shaibu Mgandilwa, kaimu mkuu wa wilaya ya Handeni, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru na wakimbiza mwenge 6. Mwenge ukiwa unang'aa unameremeta. Ukiwa wilaya yetu ya Handeni tutaukimbiza takriban ya kilomita 187 na kufanya shughuli kwenye miradi takriban 8. Kati ya hiyo tutakuwa tuna miradi 4 ya kuweka jiwe la msingi, mradi mmoja kufungua na miradi miwili kutembelewa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenge wa Uhuru 2023 ukiwa katika halmashauri ya wilaya ya Handeni utakimbizwa kwenye kata zetu 8 na umbali wa kilomita 187. Aidha utatembelea miradi 8. Kati ya hiyo miradi mitano itawekewa mawe ya msingi, mradi mmoja utafunguliwa na miradi miwili itatembelewa. Miradi hiyo inagharimu jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 zikiwa zina mchanganyiko wa fedha kutoka serikali kuu, halmashauri, wahisani pamoja na wananchi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, shule ya sekondari Dr. Msonda Michungwani ni shule mpya iliyoanzishwa mwaka 2022-2023 katika halmashauri ya wilaya Handeni, kata ya Segera, kijiji cha Michungwani. Shule hii ilianzishwa kwa matakwa ya wananchi wa vijiji vya karibu na Michungwani. Shule hii ambayo watoto wao walikuwa wanatembea umbali mrefu kufika kwenye shule ya sekondari mama iliyopo kijiji cha Segera. Shule ilipokea wanafunzi kwa mara ya kwanza tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023 baada ya kusajiliwa kwa namba S6094. Shule ina walimu 10, M 7 na K 3 na wanafunzi 205, wavulana 103 na wasichana 102. Shule ina vyumba vya madarasa 7, matundu ya vyoo 13, ambapo matundu 5 ni wanafunzi wavulana, matundu 6 ni wanafunzi wasichana na matundu 2 ni kwa ajili ya walimu. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa shule hii ulianza kutekelezwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 na ni endelevu hadi majengo yote yanayohitajika yatakapokamilika. Sasa mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 161,141,000, ambapo fedha za serikali kuu ni shilingi milioni 140, michango ya wananchi ni shilingi milioni 6,141,000 na mchango wa halmashauri ni shilingi milioni 19. Katika mradi huu wananchi wamechangia kuchimba msingi wa majengo yote, kujaza kifusi, kuchimba mashimo ya vyoo na michango ya vifaa halisi kama vile saruji. Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utekelezaji wa mradi huu umepunguza wanafunzi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 6 kwenda na kurudi shule, umepunguza msongamano katika shule mama ambayo ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 1100. Lakini pia uwepo wa shule hii imeongeza fursa zaidi kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023 na itaongeza ajira kwa walimu. Aidha, halmashauri imeongeza idadi ya shule za sekondari hadi kufikia shule 31.
Tunafahamu nguvu kubwa, nguvu ya wananchi pia imetumika, lakini pia ipo fedha ya umma ambayo imekuja kuongeza nguvu. Kwa dhati kabisa niwapongeze kwanza Wanahandeni kwa jitihada zenu, kwa kushirikiana na serikali katika kusapoti miradi ya maendeleo. Hongereni sana, makofi mengi sana kwa Wanahandeni. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kaguzi tumefanya, tunatambua mradi unaendelea, lakini zipo baadhi ya changamoto ambazo tumeobserve. Kwa upande wa viti pamoja na meza, vipo viti 69 ambavyo vinahitaji marekebisho. Zipo meza 108 ambazo kimsingi havifikii ubora na viwango, hivyo vinahitaji marekebisho. Pamoja kwenye eneo la madirisha, kwa madirisha ambayo pia yanahitaji kutiwa upya na kufanyiwa marekebisho. Lakini pia kwa upande wa mlango wa choo cha walimu wa kiume kule, kwa upande wa mlango pia unahitaji marekebisho.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa niombe kupitia Mwenge wa Uhuru, ikiwa kama itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa naomba maeneo haya ambayo nimesema yafanyiwe marekebisho, na kwa bahati mbaya sana isitumike tena fedha ya umma hata senti moja. Injinia yule ambaye anatakiwa asimamie vyema mradi alishindwa kufanya kazi yake, fedha yake hiyo itumike kwa namna yoyote katika kufanya marekebisho haya. Isitumike fedha ya serikali, abali itumike fedha yake mwenyewe, ili siku ya pili awe na nidhamu ya kusimamia miradi akiwa kama mtaalamu wetu ambaye kimsingi ameaminiwa na viongozi na ameaminiwa na Mheshimiwa Rais. Mwenge wa Uhuru na marekebisho hayo kwenye baadhi ya maeneo niliyotaja, nampa siku 4 kutoka leo. Kwa upande wa marekebisho siku 4 mpaka leo iwe tayari kurekebisha na tupate taarifa ya kina pamoja na picha kabla na baada ya marekebisho hayo ambayo yamefanyika. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa nimalizie, kwa sababu Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini, kwa sababu tunatambua wananchi wametumia nguvu kubwa ili vijana na watoto wetu wasome na wapate elimu bora ambayo inakuja kuwasaidia wao, familia na taifa kwa ujumla. Tunatambua na dhamira ya serikali ilikuwa ni njema, imeleta fedha nyingi kwa mapenzi makubwa Mheshimiwa Rais, ili tuendelee kupata miradi mikubwa ambayo kimsingi inaenda kuwasaidia vijana wetu. Maeneo ambayo yalikuwa na uzembe nimeyatolea maelekezo, hivyo sina sababu na sina shida na mradi. Mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tumeridhia na mradi na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi. Asante.